Karibu sana mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vya afya kutoka hapa Topten TV. Leo kidogo tutazungumza habari ya maisha na mahusiano. Mmenizoea sana nikizungumza habari ya matibabu, jinsi ya kujitibia vitu mbalimbali kwa kutumia vitu vinavyotuzunguka hapo nyumbani. Lakini leo napenda nizungumze habari ya mahusiano. Kwa nini nimeamua kuzungumza hiki? Kwa sababu nimekutana na watu fulani ambao wanatamani kuachana. Mke na mme wamechokana, wanatamani kuachana. Nafikiri kitu hiki kinawagusa watu wengi sana huko mliko. Na we pengine unatamani kumwacha uliye naye, au pengine unatamani kuachwa kwa sababu huyo uliye naye ana mapungufu mbalimbali ambayo unaona kwa kweli kabisa nimeachoka, hii ndoa nimeichoka kabisa. Nataka nikupe njia rahisi sana ya kuweza kuachana naye. Njia rahisi. Ukitaka kuachana na mtu yeyote ambaye uko naye kwenye mahusiano naye, awe mume wako au mke wake, kwanza jitafakari mambo haya hapa. Je, wewe umekamilika? Ikiwa wewe umekamilika, we hauna mapungufu hata moja, basi fikiria kuachana naye. Lakini ikiwa wewe una mapungufu, una kitu fulani kinakwaza, hakika nakwambia baki hapo hapo, usimwache huyo, kwa sababu yeye ana mapungufu. Yeye anayavumilia mapungufu yako, ndio maana yeye hajapanga kukuacha wewe. Na wewe usimwache kwa sababu yeye ana mapungufu yake. Mapungufu ya kwake mtu anayetakiwa kuyakamilisha ni wewe, na mapungufu ya kwako anayetakiwa kuyakamilisha ni yeye. Kwa kila mtu na ambebee mwenzake mapungufu yake na maisha yaendelee. Unaona, mimi bora tuachane tu, kama watoto tutajua jinsi ya kulea hivyo. Hebu fikiria baba yako na mama yako mpaka leo wako pamoja, au pengine wamezikana, baba yako kamzika mama yako au mama yako kamzika baba yako. Hukuwahi kuona wakigombana, hata kama uliona wakigombana, lakini hukuona wakiachana. Unafikiri baba yako alimpenda sana mama yako? Unafikiri mama yako alimpenda sana baba yako? Hapana. Unafikiri mama yako hakuwa na mapungufu? Unafikiri baba yako hakuwa na mapungufu? Walikuwa na mapungufu mengi, lakini waliamua kuyasahau hayo mapungufu ili wewe ukiwa unarudi useme naenda kwa baba na mama. Baba na mama wanakaa pamoja. Na wewe leo umeshazaa watoto, umeshakuwa na hiyo familia. Haya mapungufu yavumilie ili wanao wakiwa wanarudi huko watokako waseme tunakwenda kwa baba na mama. Wasiseme nakwenda kwa baba kule na kwenda kwa mama huku. Hapana, hayo yatakuwa sio maisha. Unaharibu future ya watoto wako, unaharibu kesho ya watoto wako kwa tamaa za leo. Huyo unayemuona mbaya leo, kuna mwenzako pembeni anamuona mzuri. Na wewe yule unayemuona mzuri kule, kuna mwenzako anamuona mbaya. Ndivyo maisha yalivyo. Kwa hiyo usitake kusema hiki na kiacha kwa sababu ya mapungufu. Hayo mapungufu yaboreshe, ya kiwe kizuri. Kizuri kitengeneze mwenyewe. Hakuna kizuri kinachokuja kiwepesi wepesi. Nimeumia sana kuona hawa wanataka kuachana. Nimeumia sana kusikia na wengine pia wanatamani kuachana. Je, wote tukitaka hivyo tuachane, unafikiri dunia itakuwaje? Ikiwa changamoto tunazokutana nazo kila mtu atatamani kuzikimbia, maisha yatakuwaje? Tujitahidi kuzivumilia changamoto tunazokutana nazo. Ndio ulimchagua licha ya mapungufu yake, ndio ulimchagua huyo, ndio ukasema huyu atakuwa mke wangu, ndio ukasema huyu atakuwa mume wangu. Kusema hivyo ulimaanisha umekubali mapungufu yake. Kama umekubali mapungufu yake, leo unaogopa nini? Leo unawaza nini? Kitu gani kinakutisha? Unaona hiki siwezi kuvumilia. Hebu kaa chini, vumilia. Muombe Mungu akupe hekima, uendelee kuwa naye. Hata kama atakuwa mbaya zaidi ya hivyo alivyokuwa, muombe Mungu, mwambie huyu uliyenipa sasa mbona anakuwa hivi? Mungu anajua kumbadilisha mtu. Mungu atakubadilishia na atakukamilishia yale mapungufu yote yataondoka. Lakini usifikirie kuachana na mtu ndio unatatua tatizo. Matatizo hayakimbiwi, matatizo yanatatuliwa. Ukiona kuna tatizo, jaribu kutafuta njia ya kusolve tatizo, sio kukimbia tatizo. Kwa hiyo wewe unayefikiria kuachana na mke wako, wewe unayefikiria kuachana na mume wako kwa sababu ana mapungufu mbalimbali, kwa sababu ana hiki, nasema leo, ikiwa wewe hauna mapungufu, mwache. Ikiwa unafikiri wewe una pungufu hata kidogo, hata chembe, tulia.
Yeye naye anakuvumilia kwa sehemu fulani, na wewe mvumilie kwa sehemu fulani. Tukivumiliana tunatengeneza paradiso kwa ajili ya watoto wetu. Hope umeweza kunielewa vizuri, na hope umeshagaili kumwacha, na kama mlishaachana nafikiri mnaenda kurejeana leo. Muombeni Mungu awasaidie furaha, maisha yenu yawe na furaha na amani. Hata kama changamoto tunapitia, tunajua ndivyo ilivyo. Hata mua ukiwa unakula haukosi fundo. Fundo zipo kwenye maisha. Hizo fundo hazisababishi tutupe mua. Tunakata fundo, tunaendelea kula pale laini. Tukifika kwenye fundo tunatoa tena fundo, tunaendelea na maisha. Huko mbele mambo yatakuwa mazuri kabisa. Hope hautafikiria kuachana na mwenza wako, hautafikiria kuachana na mtu wako wa karibu, lakini utaambatana naye vizuri na maisha yatakuwa bora. All the best. Mpaka wakati mwingine, nawapenda sana, nawatakia wakati mwema. Karibuni sana hapa Topten TV.